Mawazo ya Mungu juu ya mwanadamu. Yeremia 29 mstari wa 11.
Neno la Mungu linasema
Maana ninayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana,
ni mawazo ya amani,
ni mawazo ya amani,
wala si ya mabaya,
wala si ya mabaya,
kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho.
kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho.
Amen, amen.
Mstari wa 12.
Mstari wake wa 12 anasema, nanyi mtaniita,
Na ninyi mtaniita,
mtakwenda na kuniomba,
mtakwenda na kuniomba,
nami nitawasikiliza.
nami nitawasikiliza. 13 na ndo mwisho.
Nanyi mtanitafuta na kuniona,
Nanyi mtanitafuta na kuniona,
mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote,
mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote,
nami nitaonekana kwenu, asema Bwana. Amen.
nami nitaonekana kwenu, asema Bwana wa majeshi. Amen. Katika kitabu hiki cha Yeremia, mwanadamu alikuwa amechukuliwa na amewekwa matekani. Ametolewa katika mji wake na amepelekwa katika uhamisho katika nchi ya kigeni. Hakupelekwa ugenini ili kuyaona mema, alipelekwa ili kuteswa, kufanywa mabaya, kutumikishwa kazi asizoweza kuzifanya, kumtoa karibu na Mungu wake. Huyu mwanadamu akakaa katika hali ya kuugua. Nafsi ya huyu mwanadamu ikakaa katika hali ya kuugua. Lakini nabii Yeremia, Mungu anazungumza naye kwa ajili ya huyu mwanadamu ambaye ameingizwa katika kipindi ambacho hakukitarajia, katika hali ambayo hakuitegemea katika maisha yake. Mungu anasema na Yeremia, sema naye ukisema hivi, mimi ninayo mawazo ninayo wawazia, si mabaya, si maovu, ni mawazo mazuri, kuwapa tumaini siku zenu za baadaye, kuwapa ushindi siku zenu za baadaye, kuwategemeza siku zenu za baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Lakini huyu mwanadamu ambaye Mungu anazungumza naye ni mwanadamu ambaye yupo kwenye mapito, yupo kwenye hatari, yupo kwenye kipindi ambacho sitofahamu. Na huyu mwanadamu Mungu ndiye anazungumza naye. Anasema, mwanadamu, wewe uliye katika shida, ninayo mawazo ninayokuwazia, ni tumaini la baadaye. Baadaye inaweza ikawa baada ya lisaa, baadaye inaweza ikawa baada ya dakika 10, baadaye inaweza kuwa baada ya siku nzima, baada ya mwezi, hata baada ya mwaka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, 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 haleluya. Sasa huyu mwanadamu anajaribu kuambiwa kwamba yapo mawazo anayowaziwa ni mema, si mabaya. Na anayeambiwa ni mwanadamu ambaye yupo matekani, amekamatwa. Jumatano tulikuwa naambiwa kuhusu season. Kuna watu wanaishi nje ya season yao. Season ikikupita umepoteza kila kitu. Ijumaa pia tukapata neema. Haleluya. Lakini leo bado Bwana anazungumza kwamba anayo mawazo anayo kuwazia wewe, sio mabaya, ni mazuri. Sio mabaya, Ni tumaini lako la baadaye, ni ushindi wako wa baadaye. Natamani mtu ambaye leo yupo kwenye shida, hajielewi, pande zote imekuwa ni tabu, maisha yake yameenda kinyume na vile alivyotarajia, magonjwa yamemwingilia, hali imebadilika, nguvu ya kumwabudu Mungu imeondoka. Nazungumza na hii nafsi kwamba Bwana analo jambo analokuwazia wewe, si mbaya, ni tumaini la baadaye, ni amani ya baadaye, ni nguvu ya baadaye. Pamoja na changamoto na hali ya ukame na mapito na kuugua, bado Bwana anakutazama hata kama kuna uasi umepita kwenye maisha yako. Kuna jambo ambalo lilienda kinyume na Mungu kwenye maisha yako likakupelekea kuingia katika shida. Unajua, uasi ulipoinuka kwa mwanadamu, mwanadamu alitoka kwenye season yake. Mwanadamu alitolewa kwenye hatima yake, akaanza ishi nje ya hatima yake. Haleluya. Lakini Bwana anasema hata kama umepita kwenye ukame, upo kwenye ukame na uasi umepita kwenye maisha yako ukakupelekea kuanza kuishi maisha magumu, maisha ya tabu, maisha ya ziki, bado Bwana anayo mawazo mema anayokuwazia. Dhambi iliingia, maovu yaliingia, uharibifu kaingia. Kwa ajili ya hayo yote yaliyopita, kiburi, jeuri, maneno machafu, uongo, uharibifu ukakuvaa, ikakupelekea kuanza kuishi tabu, kuanza kupoteza neema ya Mungu, kuanza kupoteza baraka za Mungu. Haleluya. Lakini leo Bwana anasema anayo mawazo mazuri anayokuwazia, ni mawazo ya amani, kukupa tumaini siku za baadaye, kukupa tumaini yako ya baadaye. Kama vile neno la Mungu lilivyotuambia, mwanadamu, ukisoma Mwanzo 1:26, Mungu akasema na tumuumbe mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu. Haleluya. Ili akatawale, akaongoze, akamiliki. Hebu angalia, tangu siku ya kwanza ya uumbaji wa mwanadamu, Mungu alimuumba akiwa anamwazia mema. Hakumuumba mwanadamu akiwa anamwazia mabaya. Hapana. Sikia, angalia anasemaje? Na tumuumbe na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, ili akamiliki, akatawale na kuongoza. Kwa hiyo tangu uumbaji wa mwanadamu, Mungu alimuumba akiwa anamwazia mema. Kabla wewe hujazaliwa, Mungu alikuwa ameanza kukuandalia mema. Alikuwa anakufikiria mema. Lakini huyu mwanadamu aliyewaziwa mema, uasi ukaingia, uovu ukamwingia, maneno mengi, ushawishi ukamwingia, mwanadamu akaingia katika anguko. Alipoingia katika anguko, akapoteza ile neema, akapoteza yale mapenzi Mungu aliyokuwa ameyagawa kwenye maisha yake. Biblia inasema ardhi ikalaaniwa, akaambiwa utakula kwa jasho, mwanamke utazaa kwa utungu. Mwanadamu akaanza ishi kwa hali mbaya, mwanadamu akaanza ishi mapito, mwanadamu akaanza ishi shida. Lakini Mungu akaona Yule mwanadamu ninayemwazia mema, mbone anateseka? Hata kama maasi yamepita, hata kama uovu umepita, umempelekea kuanza ishi shida, umempelekea kuanza ishi mapito. Huyu mwanadamu mbona nilimuumba nikiwa namwazia mema? Nitafanyaje ili huyu mwanadamu niweze kumtoa katika kipindi hiki? Mwanadamu ninayemwazia mema, niliyemuumba kwa mfano wangu, kwa sura yangu, ili amiliki, ili atawale. Huyu mwanadamu anaishi shida, huyu mwanadamu anaishi magonjwa tu, huyu mwanadamu anatawaliwa na umaskini. Haleluya, haleluya. Mungu akasema hapana. Mungu akaamua kujinyang'anya mwanae wa pekee, kipawa cha moyo wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini Mungu anajinyang'anya mwanae wa pekee? Ni kwa ajili ya yale mawazo mema alionayo juu yako wewe, kwa ajili ya ule upendo alionao kwa ajili yako wewe. Kwa hiyo narudi nyuma nikisema kukukumbusha kwamba hata kama kuna uasi umepita, usijidharau tena. Bado Mungu kwa rehema zake amekurehemu. Anasema mwanangu njoo, hata kama umetupwa, hata kama umedharauliwa, hata kama umeingia kwenye mapito, anasema bado nakupenda mwanangu, njoo na tusemezane. Hata kama maovu yako, dhambi zako ni nyekundu kama damu, zitageuzwa nyeupe kama theluji. Halo, halo, halo. Mawazo ya Mungu juu ya mwanadamu. Nini Mungu anamwazia mwanadamu? Nini Mungu anakuwazia wewe? Bwana Yesu asifiwe. Ndipo Kristo mwana wa Mungu akadhihirishwa, kama vile Wakorinto anavyosema, nafsi ya mwana iliteswa ili kufanya nini? Ili kuudhirisha, ili kukomboa ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwa akisulubisha nafsi yake ili kuunganisha tena ulimwengu na nafsi yake. Haleluya. Ni kwamba nafsi inapoteseka ya mwanadamu, matokeo ya ile nafsi ya mwana wa Mungu ni ili wewe upate kukombolewa, ni ili wewe upate kuwekwa huru. Ni kwamba Mungu anakubali mwanae wa pekee azidi kupata majeraha kwa ajili ya mawazo mema anayokuwazia wewe. Ndiyo yalimfanya Mungu amwachie mwanae mpendwa ili usipate shida, ili usipate ghadhabu. Na leo tena Bwana anakuja kukuambia hivi, anayo mawazo mema anayokuwazia. Hata kama kuna dhambi ilipita, hata kama kuna uasi ulipita, Bwana anasema anayo mawazo mema anayokuwazia. Anatoa tangazo, agizo, anasema badilikeni sasa, acheni uovu, mgeukie Bwana, maana yapo matumaini baadaye, siku ya baadaye. Ni kwamba hawa Israeli wameingia kwenye mateso, bado Mungu ana mawazo mema anayowawazia. Bado Mungu akaendelea kuwafikiria mema, na akasema na nabii Yeremia, Yeremia, ingia kwa mfalme wa Babeli, mwambie nyakati 70 zimepita, wakati wa kuwapa ruhusa Israeli umefika. Si wakati wao kukaa Babiloni, si wakati wao kukaa katika nchi ya Babeli, ni wakati wa kurudi katika nchi yao. Unajua mfalme huyu aliona kwamba ameisha kanaa, kumbe kuna agizo pia Mungu analitoa kuwatoa huko. Yawezekana kuna jambo limekukalia kwenye maisha yako, ama kuna uasi ulifanyika na swala hili limejipatia cheo katika maisha yako. Nasema Bwana anasema leo utatoka pale ulipo, utarudi katika season yako. Season yako yawezekana ijapokuwa imepigwa chini kwa mikono ya wanadamu, kwa uasi ulioingia kwenye maisha yako, leo Bwana anasema utarudi. Unarejeshwa tena katika season yako, unarejeshwa tena Katika mahali pako. Sikia, hukuzaliwa kwenye tumbo la mama yako ukiwa na ugonjwa ulionao. Wakati mimba yako inatungwa katika tumbo la mama yako, mbegu zilizoingia kwenye tumbo la mama yako hazikuwa na ugonjwa, hapana. Zingekuwa si sawa, mimba yako isingeshika. Kwa hiyo yale yote yaliyounganika pamoja yakakuletea udhaifu wa mwili ulionao, leo Bwana anasema anakutoa mahali pale, anakurudisha pa nafasi yako. Kwa sababu hiyo anasema anayo mawazo mema anayokuwazia, ni matumaini ya baadaye. Anasema hivi, utakwenda mbele zangu na kuniomba na we utaniona. Asubuhi ya leo tuko hapa kwa kumuomba Mungu. Naona kila mmoja mmoja akimuona Mungu kwa namna yake. Naona kila mmoja mmoja akiona nguvu ya Bwana kwa namna yake. Oh, haleluya, haleluya. Sikia mawazo Mungu anayomwazia mwanadamu. Anasema ninayo mawazo mazuri ninayo wawazia ninyi, si mabaya, ni mazuri, kuwapa tumaini siku za baadaye. Wote wakulao wataliwa. Unasikia mawazo ya Mungu? Na wote waliokufunga watafungwa wao. Haleluya. Mawazo ya Mungu juu yako ni haya: yeyote aliyefanya vita juu yako, haleluya, atatahayarika. Jina la Bwana libarikiwe. Na yeyote anayekuinulia kesi, naona hiyo kesi itageuka upande wake. Maana Bwana anasema wote wakulao wataliwa. Anayezani kwamba anakuinulia jaribu, naona anainua jaribu katika uzao wake. Anayesema kwamba anakuinulia huzuni, naona anainua huzuni katika maisha yake. Biblia inasema wote wakulao wataliwa wao. Sikia, kama kuna mtu amesimama na kuwa anawangia maisha yako ili akuue kabla ya muda wako, atakufa kabla hujafa wewe, ataangamia kabla hujafa wewe. Kama kuna mtu ambaye amesimama ili kuharibu uzao wako, uzao wako utaishi, uzao wake utaharibika kama. Oh, haleluya, haleluya. Somea hapo tena wasikie vizuri. Soma hapo tena.
Yeremia 30:16, neno la Mungu linasema, basi watu wote wakulao wataliwa.
Anasemaje? Basi wakulao wataliwa. Simama hapo. Kitu gani kinachotafuna maisha yako? Kitu gani kinachosumbua maisha yako? Na naposoma kitabu cha Yeremia, ni kitabu cha nabii. Bwana Yesu asifiwe. Hapa Yeremia alikuwa anaongea yale matatizo yote yanayosumbua Israeli, mizigo inayosumbua Israeli. Anatangaza wakati wa ukame kuliwa. Anatangaza wakati wa magonjwa yanayosumbua Israeli kutafunwa. Anatangaza kipindi cha maadui wa Israeli kupotea. Anatangaza kipindi cha kufuta kila mtu anayeinukia Israeli. Na mimi asubuhi ya leo natangaza nikisema hivi, chochote kinachokula kitaliwa leo. Chochote kinachokula maisha yako naona kikiliwa leo. Chochote kilichosumbua maisha yako naona kikisumbuliwa leo. Chochote kilichokutia hofu naona kikitiwa hofu leo. Chochote kilichokatisha tamaa naona kikikatishwa tamaa leo. Chochote kilichokupa shida naona kikitiwa shida leo. Hata kama kuna uchawi uliinuka, naona uchawi ukitafunwa kwa jina la Yesu. Kwa nini anasema wakulao wataliwa? Yeremia alikuwa anamuona simba wa kabila wa Yuda ambaye anashuka, kila kitu kitateketea, magonjwa yataanguka mbele yake, kwa jina lake mapepo yataondoka, kwa jina lake laana itapotea. Na wewe asubuhi ya leo nasema wakulao wataliwa leo, wakusumbuao watasumbuliwa leo, wanaopigana vita juu yako naona watapigana wenyewe kwa wenyewe. Sikia, wanaokusema watasemana wenyewe kwa wenyewe. Wanaokukatisha tamaa watakatishana tamaa wenyewe kwa wenyewe.
Bwana anasema, na pale mwana wa Mungu atakapodhihirishwa, kila goti litapigwa na kila ulimi utakiri kwamba yeye ni Bwana muweza yote. Mwana wa Mungu tayari amefunuliwa, mwana wa Mungu tayari amedhihirishwa katikati yetu. Hatuna mashaka, tuna uhakika kwamba chochote kilichokuwa na tula kitaliwa, kilichokuwa na kula afya yako kitaliwa, kilichokuwa na kula uchumi wako kitaliwa, kilichokuwa na tafuna mahusiano yako kinatafunwa, kilichotaabisha kinataabishwa leo, kilichoingiza hofu kwao kinatafunwa leo. Mtoto wa Mungu ulioko mahali hapa, ondoa mashaka yako. Naona nguvu za Yesu mahali hapa zikitafuna chochote kilichokusumbua wewe, anasema Bwana wa mabwana. Wengine maono yao yameliwa, wengine ndoto zao zimetafunwa, wengine afya zao zimepigwa. Bwana anasema kikulacho kitaliwa. Bwana anasema kikuzuiacho kitazuiliwa. Ni kwamba mipaka yako inawekwa wazi. Ni saa ya Bwana ya kwanza kuepusha mateso yako. Wewe uliyeinama, anasema kilichokuinamisha kitaliwa leo. Wewe uliyekata tamaa, kilichokatisha tamaa kinatafunwa leo.